Salimia tu neighbor, mwambie karibu. Yeah. Mwambie tu amesalimiwa na yule pastor. Akikuuliza ni nani, mwambie ni yule. Naitwa Pastor Njuki. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuletee neno la Bwana, na najua siku ya leo Bwana Yesu ataweza kukubariki na atakuinua kwa sababu yeye ni muweza.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuna jambo ningetaka niseme katika maisha yako, na ninajua ya kwamba hili jambo watu wengi wakati mwingine wanaonaga kana kwamba ndivyo ilivyo, lakini kwa wakati huu ningetaka nikuelezea kwamba Mungu anakukumbuka tena. Ambie mwenzako Jehova anakukumbuka tena.
Jehova anakukumbuka tena.
Mwambie tena Bwana atakukumbuka tena.
Bwana atakukumbuka tena.
Haujasahaulika. Haujafanya nini?
Hujasahaulika.
Haujasahaulika. Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Zakaria
Ndio.
tanzia pale 6 7 mstari wake wa 14.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hebu kwenye kitabu cha Zakaria 7 mstari wake wa 14
Zakaria 7 mstari wa 14.
inasemaje?
Inasema hivi: lakini nitawatawanya
Yes. Lakini nitawatawanya kwa upepo wa kisulisuli
kwa upepo wa kisulisuli katikati ya mataifa yote wasioijua.
katikati ya mataifa yote wasioijua.
Basi hivyo ndivyo ulivyo ukiwa nchi baada yao.
Sijakusikia mzuri.
Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa ukiwa nchi baada yao.
Ndio hiyo.
Hata hapakuwa na mtu aliyepita kati yake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, soma 8 mstari wa kwanza.
8 mstari wa kwanza.
Ndio hiyo.
Neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema,
Neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema,
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni,
mimi niko na wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkuu,
wivu mkuu, nami nina wivu kwa ajili yake kwa ghadhabu kuu.
nami niko na wivu kwa sababu yake.
Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu,
Ndio. Mimi nitarudi Yerusalemu, mimi nitarudi Sayuni na nitakaa katikati ya Yerusalemu,
na Yerusalemu utakuwa
na Yerusalemu itakuwa mji wa kweli, na mlima wa Bwana,
mji wa kweli, na mlima wa Bwana, Bwana wa majeshi utaitwa
Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu.
mlima mtakatifu.
Enda ine tafadhali.
Mstari wa 4.
Yes.
Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi.
wazee wanaume, wazee wanaume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu.
Yeah? Wazee wanaume watakaa tena katika njia ya Yerusalemu.
Kila mtu ana mkongojo wake mkononi, kwa kuwa ni mzee sana.
Ndio. Yeah. Kwa kuwa ni mzee sana.
Na hizo njia za mji zitajaa wavulana
Na hizo njia za mji zitajaa wavulana na wasichana
na wasichana wakicheza katika njia zake.
wakicheza katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema Bwana amerudi.
Bwana amerudi.
Hilo sio, mwambie mwenzako we Bwana amerudi kwako.
Bwana
Akikuuliza kama alikuwa ameenda, mwambie ndio. Alikuwa ameenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
ndio. Amen.
Amen.
Ni alolete.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa amefanya nini? Alikuwa amepotea. Bwana asifiwe sana. Hapo 14 mstari wa 7:14 Zakaria imesema ya kwamba mimi nitawatawanya katika mataifa msiyoyajua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nitawatawanya mpaka nchi yenu iwe ukiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna kitu kitapatikana pale, wala hakuna mtu atapatikana pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani ninawatawanya? Haleluya.
Amen.
Nitawatawanya sababu wakati niliitana hakuna mtu aliniitika, na nyinyi wakati mmeniita nikakataa kuwaitika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu anasema ya kwamba nitawatawanya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapo 8:1 inasema ya kwamba Naye Mungu ati naye sauti ya Bwana ikanijia tena. Huyu ni Zakaria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikaniambia sasa ninakuja kurudi tena katika Sayuni. Haleluya.
Amen.
Na nikirudi katika Sayuni nitakuja na nitafanya makao yangu katika Yerusalemu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika Yerusalemu hapo ndipo nitakapokaa.
Ndio. Ndio.
Na katika ile miji ilionekana ukiwa, Bwana asifiwe sana, kutaonekana wazee pale.
Amen. Amen.
Na kutaonekana wamama walio wakongwe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nao vijana watajaa katika mitaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vijana wadogo wataonekana wakicheza katika mitaa.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo inamaanisha nini? Haleluya.
Amen.
Ya kwamba ni mahali Mungu alikuwa amepotea, lakini sasa amerudi.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mahali Mungu alikuwa amesema msiniite tena, lakini leo anasema niiteni tena nitawaitika.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ni mahali ambapo palikuwa ya kwamba hakuna tumaini la kuinuliwa, hakuna tumaini la kuitwa nchi tena.
Ndio.
Lakini wa leo Mungu anasema pataitwa nchi tena.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka niongee na nyinyi siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Nikwambie ya kwamba hata kama ulikuwa umeachwa, leo Bwana amerudi kwako.
Ndio. Amen.
Neema ya Bwana imerudi kwako.
Amen.
Kuna watu walipungukiwa na neema.
Ndio.
Watu ambao walikuwa waombezi sana.
Yes.
Watu walikuwa wanafunga siku 40.
Ndio.
Lakini waleo hawezi wakafunga siku 3.
Ndio.
Hao ndio ninaongea na wao niwaambie, neema imerudi juu yako.
Yes. Ndio.
Na nguvu zimerudi juu yako.
Yes.
Na kibali kimerudi juu yako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Leo ni siku ambayo watu wengi hapa wanaenda kuinuliwa kwa neema ambazo wamepoteza.
Yes. Ndio. Ndio.
Ulipoteza kibali, leo kibali kitarudi juu yako.
Ndio. Yes.
Ulipoteza ushindi, lakini leo ushindi utarudi juu yako.
Ndio. Yes.
Ulipoteza kibali cha utajiri, na leo kibali kitarudi juu yako.
Ndio. Yes.
Ulipoteza kibali cha kazi, na leo Bwana anasema nitakurejeshea kile ambacho nilikutupa, kile ambacho nilichukua chako, leo lazima kitakurudia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nitangaze katika hii madhabahu, kuna vitu mlikuwa mmepoteza, lakini leo zimepatikana.
Yes. Ndio. Yes.
Leo zimepatikana.
Ndio.
Kuna ushindi mlishindana, kisha mkaambiwa umepoteza, lakini leo umerudi juu ya mikono yako, umerudi juu ya anga yako, umerudi juu ya ushindi wako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka niseme leo, watu wengi hapa Bwana anawatembelea tena.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambie mwenzako Mungu anatembea tena.
Mungu anatembea tena.
Haleluya.
Amen.
Si ulikuwa na kibali kabisa, ukawa uko na pesa, ukawa kazi imeinuka mzuri, biashara ilikuwa imekamata mzuri, ghafla hukujua vile kulienda.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ni Mungu aliondoka, na leo anasema nimerudi tena, na sitarudi peke yangu, ninarudi na nitafanya makao na wewe, nitakaa ndani yako, katika maisha yako nitakaa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wapendwa, siku ya leo natangaza mafuta mapya juu ya anga yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Natangaza mafuta mapya katika anga yako, neema mpya katika anga yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ile neema tulipoteza, ninaona imekurudia.
Yes. Ndio.
Ile ushindi ulipoteza unakurudia mpendwa.
Yes. Ndio.
Kuna watu walisema ya kwamba Mungu alikuacha, ilikuwa ni ukweli, lakini siku ya leo anasema nimerudi na nimekuja kwako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Vile nimekuja, nimekuja kufanya kila kitu kiwe laini siku ya leo, na sijakuja kwa muda, amekuja milele.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Anafanya makao leo.
Ndio.
Bwana atafanya makao na watu wake.
Yes. Ndio.
Leo Jehova anafanya makao na madhabahu yake.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuacha, Bwana asifiwe sana, lakini sasa nimekurudia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu walikupinga wakati uliachwa, watu walikupinga.
Ndio.
Wengine wakasema ya kwamba na tulikuwa tunasema tu, Waambie wanaenda kubadilisha maneno yao.
Yes. Ndio. Amen.
Leo Bwana atafanya mabadilisha maneno yao.
Yes.
Kuanzia leo historia yako inabadilika.
Ndio. Yes.
Maneno yako inabadilika.
Ndio.
Neema ya Bwana inakuja juu yako.
Yes.
Ushindi wa Bwana unakuja juu yako.
Ndio.
Hata kama walikuacha, hata kama Bwana alienda, anasema nimerudi tena.
Yes. Yes. Ndio.
Na ninarudi na neema mpya.
Yes.
Ninarudi nikuinue siku ya leo.
Ndio.
Wale hamuna kazi mtapata kazi.
Yes.
Wale hamuna kibali pokeeni kibali.
Ndio.
Wale mlikuwa mumeinuliwa mkapewa mamlaka, kisha mamlaka ikaenda, leo inarudi tena katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ninahisi neema katika hii madhabahu, neema isiyo ya kawaida.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna watu ambao wanarudishiwa afya yao, wameishi kuwa.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Ambia mwenzako kuanzia leo kuna jambo linatendeka, kuna kitu kinatendeka katika anga yako leo.
Kuanzia leo kuna jambo linatendeka. Kuna kitu kinatendeka. Yes.
Mimi nakuambia kitu Mungu ameniambia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio nipatie hiyo, ilikuwa inaongea mzuri sana. Bwana asifiwe sana. Unataka kunikatiza tena? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niwarushie microphone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unajua niko live. Inua mikono sema kuanzia leo neema irudi kwangu tena. Ushindi urudi kwangu tena. Nilete, inakuja, ilete tu kabisa. Hallelujah.
Amen.
Leo nataka nitangaze katika jina la damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Hii mikono ilikuwa inashika pesa mzuri, ikaja pesa ikapotea.
Ndio. Yes.
Leo natangaza inarudi tena.
Ndio.
Bwana amesema nimekurudia.
Yes.
Wale walisema nimekukataa, watamuona Bwana akirudi kwako.
Ndio. Yes.
Wataona Jehova akirudi kwako.
Ndio. Ndio.
Wataona ushindi ukirudi kwako.
Yes. Ndio.
Wataona kibali kikirudi kwako.
Yes. Ndio.
Wakasema ya kwamba huyu mtu hatawainuka tena.
Yes. Ndio.
Kila mtu akipita kwako anasema hutawainuka tena.
Yes.
Nataka nimutahadharishe, maana siku ya leo Bwana anasema nimerudi kwako na sitakuacha tena, nitatembea na wewe.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yerusalemu ikawa ukiwa, ikawa haina chochote.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wote wakatawanywa, watu wakaachwa, wakawekwa pande mbalimbali. Ikaonekana ya kwamba hiyo mji haitawahi inuka tena. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na sijui kama kuna mtu ameisha kiasi hicho.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani umetembea umefika mwisho wako.
Ndio.
Yaani unapata ya kwamba hata sina tumaini la kuinuka tena.
Yes.
Hata sina tumaini la kupata kile ambacho nilikuwa ninapata.
Ndio.
Lakini nataka nikuambie katika jina la Yesu, huyu Jehova ni mwaminifu.
Yes. Ndio.
Amesema ninataka kunikurudia leo. Na Bwana akirudi juu yako, hata wale wachawi, hata wale waganga, hata wale maadui watafanyika marafiki wako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maana kuanzia leo kuna neema Mungu ameachilia.
Yes. Ndio.
Anasema niliwaacha, lakini sasa nimerudi kwenu.
Yes. Ndio.
Sikuwa na haja na nyinyi, lakini leo nataka nitangaze Bwana amekupenda.
Yes. Ndio. Amen.
Na unajua kuna wakati Mungu anauza watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasikia tu unaendelea na kuzichoma kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati Mungu anauza watu na kuna wakati ambapo Mungu anawaacha. Kuna kuachwa na kuna wakati anawauza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Judges, I think ni 6. Inasema kwa 7 5, sorry. Inasema ya kwamba Mungu akawauza. Kuna wakati unapigwa bei. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati utapigwa nini? Bei. Bwana amesema ya kwamba kuanzia leo huyu ni damuneana. Huyu nimempeana afinywe vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa umeuzwa? Ni wewe? Si ni wewe nauliza kama unaona kama Mungu alikuwa amekuuza. Ati ndio? Ile mashida umepitia umeona umeuzwa. Nyinyi agutire ni maheni nduri mweti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuuzwa, kuna wakati Mungu anapiga watu munanda. Ni maandiko sio mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anawauza. Na kuna wakati anawaacha. Hajawauzia mtu lakini amewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuna wakati wa kuwarudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's why kwenye kitabu cha Isaiah 52 inasemaga ya kwamba kujeni mnunue nyinyi bila pesa.
Nyinyi ambaye mliuzwa bila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna wakati anawausaka. Haleluya.
Amen.
Utofautishe hapo. Kuna wakati mnapigwa mnada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na anakupiga mnada kabisa na bila huruma. Unachapwa mpaka unarudi laini. Sio wewe na abia. Bwana asifiwe sana. Lakini ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Abia mwenzako kuanzia leo, Bwana anarudi juu yako.
Kuanzia leo Bwana anarudi juu yako.
Haleluya.
Amen.
Wakati uliona ndoa imevunjika, si ya kwamba ilivunjika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda kuna kitu Mungu alikuambia ufanye ukakataa, na yeye akakuuza. Ukapigwa na mumereki vizuri. Ukachapwa wakamau. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa saa hii Mungu anataka kukurudia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na si anataka, sema amerudi.
Amerudi.
Ndio umeanza kuona tu SMS tumeanza kuingia.
Ndio.
Ndio umeanza kusikia hai. Ndio umeanza kusikia mzee anasema ya kwamba na siku hizi uko mrembo. Na zamani alikuwa anakuambia kwamba ati unakaa tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu sasa Mungu amefanya nini?
Amerudi.
Kibali kimefanya nini?
Kimerudi.
Kimerudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na uogope sana wakati umeuzwa. Hakunaga mtu wa kukuulizia. Sababu huyo Mungu ambaye anaweza kukuulizia, yeye ndiye amekuuza. Utasaidiwa na nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati mwingine akikupeana, si ni maandiko inasemaga ya kwamba Mungu alimwambia Abrahamu, haleluya, na alikuwa ametoa dhabihu na akatoa sadaka, na ikafika jioni.
Amen.
Ikiwa jioni, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamnenea akamwambia kwamba na uzao wako utaenda mateka, utashikwa mateka miaka mia ngapi?
400.
400. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hata kuna swali najiulizaga hapo, walikuwa wamefanya nini hao uzao na bado hawajazaliwa na bado wameuzwa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikimekile ni nini Abrahamu alifanya? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unajiulizaga hiyo swali. Ni nini Abrahamu alifanya ili uzao wake uswe miaka 400? Ili wapeane wakuwe watumwa, ni nini walifanya? Na hawakuwa wamezaliwa. Saa hiyo Abrahamu anaambiwa hivyo, hata mtoto hana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wapendwa, kuna wakati Mungu anakupeana. Haleluya.
Amen.
Na sio kwa kitu kingine, labda ni kwa makosa uliofanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapa kuna watu hata wameongeleshwa na Mungu. Ukisoma hapo juu, wacha hiyo 7:13 hapo 12 inasema mzuri ya kwamba niliitana na sikuona mtu wa kuniiti.
Na kuitika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna watu Mungu ameita na wamekataa kuitika. Hiyo ni sababu moja ya kufanya uuswe. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa hata Mungu amenenea hapa kwa hii kanisa, akawaambia toeni kiasi fulani, nataka utoe chuma fulani. Chuma ngapi? Akaambiwa mpaka zile chuma atatoa. Lakini yako hapa bado anasema ya kwamba Mungu unisaidie, na hakutoa. Akasema hizo Mungu umesema ni nyingi sana. Wengine wakaahidi hapa, wakasema ya kwamba nitatoa kitu fulani, na mpaka wa leo hawajawahi toa. Alafu ana shida hapa akisema ya kwamba Mungu anakuachaga sababu ya uongo. Hutimizi agano. Hutimizi nini?
Agano.
Kila siku ukitaka kwenda na Mungu bali, kitu ya kwanza lazima uheshimu agano lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Chochote ambacho utaahidi mbele za Bwana, iwe ni gari, iwe ni pesa, lazima utoe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio kitu moja kinafanyaga Mungu akuache. Kutotimiza agano, hiyo ni kitu ambacho kinafanyaga Mungu aache watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu ya pili kinafanyaga Mungu akuache, ukifanya maovu. Haleluya.
Amen.
Usipoambatana na njia za Mungu vile Mungu anataka, vile Mungu anataka kukutembeza, wewe unaanza kujitengenezea njia hapa. Unasikia pasa vile anatukanya. Akituambia hapo sijui ati mtu asichukue bwana ya wenyewe na yeye ako na bibi kwake. Mimi nimekukanya kuoleka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimekukataza kuoleka wewe. Mimi nilikwambia uachane na bwana za watu. Bwana asifiwe sana. Utafute bwana yako.
Yako.
Lakini kuanzia hapo wewe utakaki kusikia hiyo maneno. Pastor ni vile sasa wanatoka wapi? Na wale wanaonekana ni wale ati wa sharing is caring. Shidwe sana wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio ndio inasumbua watu hapa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na nikikukanya hivyo unatoroka kanisa wiki tatu. Unatoroka kanisa mwezi mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nikwambie ukweli, Mungu atakuacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo anasema ya kwamba nitakurudia. Nitafanya nini?
Takurudia.
Mwambie mwenzako jirekebishe sasa.
Jirekebishe sasa.
Mwambie rekebisha sasa.
Rekebisha sasa.
Rekebisha makosa yako ili afanye makao ukae pamoja na yeye.
Rekebisha makosa yako. Ndio.
Maana anasema nitaweka makao yangu katika Yerusalemu na sitatoka. Katika Yerusalemu ni wapi? Ni rohoni mwako. Rohoni mwako sitatoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo hapa nimeambia watu warekebishe. Na hiyo mambo ndio ilikuwa inazuia Mungu akuje kwenu. Lakini ukirekebisha leo, ile neema utapata hapa hujawahi pata milele. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hiyo magari unashindaka hapo ukisema ya kwamba hiyo nataka gari, nataka nyumba. Hiyo ni kitu kidogo sana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi sitakudanganya, mimi nakwambia ukweli. Leo neema ya Bwana iko hapa, na leo kuna watu Mungu anataka kuinua hapa.
Amen.
Kuna watu watabatishwa na baraka za Bwana, kubatishwa, yani atawekelewa neema kuanzia hapo baraka hazitakuwa shida juu ya maisha yake.
Amen. Ndio.
Neema haitakuwa shida juu ya maisha yake, kwa sababu leo Mungu akikurudia, harudi tu kukuangalia, anarudi mkae pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nini ulipoteza? Uliza mwenzako ni nini ulipoteza? Anakuambia ni nini?
Nini?
Ati ni pesa. Hapa kila mtu anaweza sema ni pesa. Lakini shida si pesa. Haleluya.
Amen.
Ulipoteza kile kinaletaga pesa. Sio pesa ulipoteza, ulipoteza kile kinaletaga nini?
Pesa.
Pesa. Maana pesa haikuji tu ikuje, pesa ni roho. Na lazima ikuwe attracted by spirit. Bwana asifiwe sana. The spirit of money ndio ulipoteza. It is not money. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitaka kujua ya kwamba umegonjeka, ukiona unaumwa na hapa, au kuanzia hapo, ilianza in the spirit. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili ikuje imanifest. Sasa hiyo kitu unaona ni manifestation ya kile ambacho ulipoteza. Lakini sasa siku ya leo nataka nitangaze ya kwamba neema ya Bwana iko mahali hapa, na nguvu za Bwana ziko mahali hapa, na ushindi wa Bwana uko mahali hapa.
Yes. Ndio. Yes.
Mnaenda kutembea tena na neema ya Bwana, utatembea tena na baraka za
Ndio.